Hilo jini linakula mayai, hilo jini linakula mayai. Kila ukifika kwenye siku zako, kuna jini linakula, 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 linakula mayai, linakula mayai, linalokunywa damu yako, linalokunywa damu yako. Leo nalidhibiti, leo nalidhibiti, leo nalidhibiti, leo nalidhibiti, leo nalidhibiti kwa damu ya Yesu na kudhibiti, kwa damu ya Yesu na kudhibiti. Hilo linalotembea tumboni, hilo linalotembea tumboni, mara kushoto, mara kulia, mara kushoto, mara kulia, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako mwanaume, kwenye tumbo lako mwanamke, kuna moto unawaka, kuna moto unawaka, kuna moto unawaka. Hilo linalotembea kuja kubana kwenye moyo, linalotembea kuja kubana kwenye moyo. Kuna mwingine anatembea na bana kwenye moyo hapo karibu na stendi hapo. Kuna mwingine anatembea na bana kwenye moyo, mwingine anatembea na bana kwenye moyo, linabana kwenye moyo, linabana kwenye moyo, linabana kwenye moyo. Hilo linalobana moyo, hilo linabana moyo, unashindwa kupumua. Wewe ni basi. Ya. Hilo linalobana moyo, hilo linalobana moyo, hilo linalobana moyo, linalobana moyo, linalobana moyo, linalotafuta kula moyo, linalotafuta kula moyo, linatafuta kula moyo, huo moyo, huo moyo, huo moyo, linalobana moyo, linalobana moyo, linalobana moyo, linalobana moyo, linalobana moyo, hilo linalobana moyo, leo nalibana, leo nalibana, huko nyuma, leo nalibana, ndio, leo nalibana, ndio, leo linabanwa, ndio, leo linabanwa, ndio. Yes, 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 yes. Ndio, nawachafulia hali ya hewa, nawachafulia mashetani hali ya hewa, nawachafulia majini hali ya hewa. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inachafua hali ya hewa, inachafua hali ya hewa, inachafua hali ya hewa. Huyo jini mahaba uliounganishwa naye, shika moto, waka moto, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke. Jini la kifafa, piga kelele ondoka, piga kelele, piga kelele. Chomoka, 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 chomoka. Jini la kula mimba, linalokula mimba, linalokula mimba, linalokula mimba, limepoteza mimba nyingi ndani yako. Hilo jini, hilo jini, hilo jini, hilo jini, hilo jini, hilo jini. Leo kuna kufunguliwa, leo kuna kufunguliwa, leo kuna kufunguliwa. Haijalishi mfuko wa kizazi imeula, leo kuna kufunguliwa, leo kuna kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Ule mfuko wa kizazi, ule mfuko wa kizazi, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema piga kelele, piga kelele ndani ya mtu huyo uliojificha kwenye kifua, uliojificha kwenye kifua, wewe jini, wewe jini unayekunywa damu ya siku zake, siku zake, siku zake. Kila akiingia kwenye siku zake, maumivu yanakata tumboni, tumbo linakuwa kama kuna wembe, tumbo linakuwa kama kuna visu, tumbo linakuwa kama kuna visu, tumbo linakuwa kama kuna visu. Leo unaviondosha hivyo visu, naondosha hivyo visu, makucha yale majini yanayofinya tumbo, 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 yameharibu hata mzunguko wa siku zako mwanamke. Imefika wakati usioni sawa sawa, imefika wakati zimekauka, imefika wakati zinatoka na kupitiliza kwa jina la Yesu. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Nasema moto unawaka, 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 moto unawaka. Hicho ulicholishwa, hicho ulicholishwa kimeleta uharibifu. Hicho ulicholishwa na bibi yako kimesababisha ndoa ivunjike, kimesababisha ndoa iharibike, kimesababisha ndoa ivunjike. Na hata hapo sasa unataka uondoke, na hata hapo sasa unataka uondoke. Ndoa imeharibika, ndoa imeharibika, ndoa imeharibika, ndoa imeharibika, kwa sababu kuna chakula cha kuharibu ndoa. Ulichokula, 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 kuna chakula cha kutokuolewa. Ulichokula, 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 aliyelisha chakula cha kutokuolewa, aliyelisha chakula cha kutokuolewa, aliyelisha chakula cha kutokuolewa. Sasa hivi navunja hiyo agano, navunja hiyo agano la kuachika, la kuolewa na kuachika, la kuoa na kuacha, na lipasua, pasuka. Moto unawaka kwenye miguu, moto unawaka hiyo miguu, hiyo miguu inawaka moto, hiyo miguu inayowaka moto, hiyo miguu inayowaka moto, huko hapa miguu inawaka moto, miguu inayowaka moto, miguu inayowaka moto. Na iachilia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu. Pita kwenye miguu, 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 miguu. Waliochukua miguu yako, waliobeba miguu yako, waliokota nyayo za miguu, waliokota nyayo za miguu, waliokota nyayo za miguu, waliokota nyayo za miguu. Baada ya kukuona wewe ni mtu wa mafanikio, baada ya kukuona wewe ni mtu wa tofauti, baada Ya kuona mafanikio yako, kuona baraka zako, kuona nyota yako, kuona kibali chako. Walikamata miguu, walikamata miguu, walikamata miguu, walikamata miguu. Hiyo miguu aliyoifunga, hiyo miguu aliyoifunga, hiyo miguu aliyoifunga, wanachoma miguu yako usiku, wanachoma miguu yako usiku, miguu, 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 nachoma miguu, waliojificha kwenye miguu, walio kwenye miguu, walio kwenye miguu, na wafichua, na wafichua, na wafichua, na wafichua. Majini yaliyokamata miguu, yaliyokamata kisigino, yaliyokamata kisigino, miguu inayowaka moto, miguu inayowaka moto, miguu inayowaka moto, kwenye miguu hiyo, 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 kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, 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 miguu yako, miguu yako, miguu yako, miguu yako, miguu yako, hiyo peleka kwenye uharibifu, hiyo peleka kwenye uharibifu. Naita miguu, naita miguu, naita miguu, naita miguu iliyofungiwa stendi, iliyofungiwa stendi ya mabasi, iliyofungiwa sokoni, iliyofungiwa sokoni, hiyo miguu, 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 wanaotembelea miguu yako, wanaotembelea miguu yako, ndio wanaotembelea miguu yao, wanaotembelea miguu yao, wanaotembelea miguu yako, ndio, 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 ndio. Shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto, waka, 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 waka kwa jina la Yesu. Hiyo damu ni ya tofauti. Umekula kitu cha tofauti, umekula kitu cha tofauti, umekula kitu cha tofauti. Agano linavunjika. Agano, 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 agano. Adui zako wamekutesa, adui zako wamekutesa, waliokutesa, waliokutesa, waumbuliwe sasa, waumbuliwe sasa. Umbuka, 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 umbuka. Na wafichua, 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 na wafichua. Fichuka, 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 fichuka. Mliochukua nyota yake, mliochukua nyota yake, mliochukua nyota yake, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota, hiyo nyota. Mwezi wa 12 nyota ya Yesu iling'aa. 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 Na nyota yake ing'aa, na nyota yake ing'aa, na nyota yake ing'aa. Nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya ndoa, nyota ya mafanikio, ya kuolewa, ya kuoa, iliyotekwa, ya mafanikio iachiwe. Njoo. Walioiba miguu. Yesu anatembea mzima mzima kwenye tumbo. Kuna moto unawaka, moto, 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 moto ndani, moto, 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 na uchochea moto mara saba ndani, na uchochea moto mara saba, na uchochea moto mara saba, na uchochea moto mara saba. Lile jini ulilotupiwa la kutokumaliza shule, hilo jini ulilotupiwa la kutokumaliza shule, wamekutupia chini, la kutokumaliza shule, saidia huko, wamekutupia chini, la kutokumaliza shule, wamekutupia chini, la kutokumaliza shule, wamekutupia chini, la kutokusoma, wamekutupia chini, la kuchukia shule, wamekutupia chini, wamekutupia chini. Hilo jini uliokutupia, hilo jini uliokutupia, la kutokufanikiwa, la kutokufanya biashara, la kutokuolewa, la kutokukaa kwenye ndoa, la kutokufanikiwa kwenye elimu, hilo jini, hilo jini, hilo jini, hilo jini. Wamesema ngoja tuone kama atamaliza chuo, maana uko mwaka wa mwisho, maana uko mwaka wa mwisho. Wamesema ngoja tuone, wamesema ngoja tuone, wamesema ngoja tuone. Ulipokwenda kijijini wakasema ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone kama atafanikiwa, kama atafanikiwa, atasinzia darasani, na siku ya kufanya mtihani ataona mtihani, ataona maswali, ataona maswali. Siku ya kufanya mtihani, uwe wa form 4, uwe wa darasa la 7, ataweza kuona, ataweza kuona, ataweza kuona. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nafuta kila nguvu iliyo connected na wewe, nguvu iliyo connected na wewe, nguvu iliyo connected na wewe, kuzimu, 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 kule kijijini, kule kijijini, naenda kijijini, naenda kijijini kwenu, waliko kufungia kijijini, waliko kufungia kijijini, huko kijijini ukofungiwa, kijijini kwenu, kijijini kwenu, kule kijijini, kule kijijini, kijijini ulikofungiwa, walikofanya tambiko kwenye mji, lile tambiko la mji, lile tambiko la mji linakuhusu na wewe, maana walipotambikia walisema sisi na watu wa mji huu, sisi na watu wa kijiji hiki, sisi na watu wa kijiji hiki. Na wewe unalo tambiko linakuhusu, linakuhusu, linakuhusu. Kuna tambiko la mji, kuna tambiko la mji, kuna tambiko la kijiji, kuna tambiko la mtaa, kuna tambiko la mji, kuna tambiko la mji, kuna tambiko la mji, kuna tambiko la mji lililowafunga mtolewe. Wanawake wote wa kwenye mji huo, wasichana wote wa kwenye mji huo wanazalia majumbani, wanazalia majumbani, wanazalia majumbani. Watu waliofungwa kwenye tambiko la mji, tambiko la mji, tambiko la mji, tambiko la mji kule kijijini, tambiko la mji kule kijijini, watu wanazalia nyumbani, watu wanazalia nyumbani, ndio, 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 wanazalia nyumbani kwenye kijiji chenu, kwenye kijiji chenu, kwenye kijiji chenu. Hakuna aliyefunga ndoa, hakuna aliyefunga ndoa. Ninatangaza utakuwa wa kwanza. Wewe, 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 Wewe mwanangu, wewe, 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 wewe kijana, wewe, wewe msichana, wewe, natangaza unakuwa wa kwanza, unakuwa wa kwanza. Nalitengua leo tambiko la mji, tambiko la mji, tambiko la mji, tambiko la kijiji, tambiko la mji, tambiko la kijiji. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatoka, ninatoka, ninatoka kwa hii damu na mwili wa Yesu Kristo, natoka, natoka. Inua mikono juu. Unasemaje? Anasemaje? Anaongea chakula. Anasema ndio. Anasema alhamdulillah. Petro muongeleshe maana una kichwa chako cha huko. Unasemaje rafiki yangu? Kimya kimya. Kuanzia sasa na kunyonga na kunyonga katika kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Sema leo. Huu mwezi walisema sitaufika, lakini kwa neema yako Bwana nimefika, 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 nimefika. Watake wasitake, watake wasitake, navuka na changu, navuka na changu, navuka na changu, navuka na changu. Siku ya kuvuka na changu, tavuka na changu. Inua mikono yako juu sana sasa. Inua mikono yako juu sana sasa. Inua mikono yako juu sana sasa. Ninakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu wewe unajithibitisha na kujidhihirisha kwa majira kama haya na wakati kama huu. Wewe unajitukuza mzima mzima na wewe unajifunua mzima mzima. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tambiko la mwisho wa mwaka alilofanyiwa, tambiko la mwisho wa mwaka, kila aliyefanyiwa tambiko la mwisho wa mwaka, tambiko la mwisho wa mwaka, tambiko la mwezi wa mwisho wa mwaka, tambiko la mwezi wa mwisho wa mwaka, tambiko, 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 tambiko linalomtesa, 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 tambiko la mwezi wa mwaka, tambiko la mwisho wa mwezi wa mwaka, tambiko, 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 saidia kwa kina kuna ndoto, tambiko, tambiko, ndio saidia kwa tambiko, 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 nasema tambiko la mwisho wa mwaka, la mwezi wa mwisho wa mwaka, la mwezi wa mwisho wa mwaka, hilo tambiko, hilo tambiko, hilo tambiko uliofanywa na mme, uliofanywa na mke, uliofanywa na mama mkwe, na baba mkwe, na ndugu wa karibu, na bibi na shangazi, au wenyeji wa mji, hilo tambiko katika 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 kwa tambiko la mwili na damu Yesu, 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 kwa tambiko la mwili na damu Yesu. Walikufunga wakasema utaolewa. Yule mume wa kwanza aliyekuacha ndipo alikuwa amekufungia. Huyo mume wa kwanza aliyekufunga, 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 akasema kwa vile umemwacha utaolewa wala utazaa. Huko hapo mwanamke ulitamka maneno hayo, ukitaka uzae urudi kwake, ukitaka uzae urudi kwake, ukitaka uzae urudi kwake. Alikutamkia maneno, alikutamkia maneno, alikutamkia maneno, walikutamkia maneno, walikutamkia maneno, walikutamkia maneno. Huyo mume wa kwanza, huyo huyo huyo, huyo aliyekufunga, huyo aliyetoka kwake, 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 aliyekufunga, aliyekufunga, aliyekufunga uzao wako, aliyefunga uzao wako, aliyefunga uzao wako kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji ya Ziwa Victoria, kwenye maji ya Ziwa Victoria, kwenye maji ya Ziwa Victoria, kwenye mwaro wa kijijini kwenu, kwenye mwaro wa kijijini kwenu, kwenye mwaro wa kijijini kwenu, alikokufungia, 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 ulikofungiwa, ulikofungiwa, hilo tambiko, hilo tambiko, hilo tambiko, hilo tambiko, hilo tambiko, hilo tambiko la mizimu ya kabila lao, ya mizimu ya kabila lao, hiyo mizimu, hiyo mizimu, hiyo mizimu, mizimu ya Kikerewe, mizimu ya Kikerewe, piga kelele sasa, piga kelele sasa, piga kelele sasa, piga kelele sasa, mizimu ya Kijita, piga kelele sasa, piga kelele sasa, piga kelele sasa, ya Kikuria, piga kelele, piga kelele, ya Kisukuma, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, ya Kihaya, piga kelele, ya Kiha, ya Kiangaza, piga kelele, ya Kizigua, Kimakonde, piga kelele, Kinyantozo, Kinyatoro, piga kelele. Ha? Tambiko.
Nalijua tambiko. Tambiko nalijua. Leo tambiko linavunjika. Sema hii damu niliyokunywa nashuka nayo kule kijijini. Nashuka nayo kule kijijini. Nashuka nayo kule kijijini. Walikotambikia baba yangu, walikomtambikia baba yangu, walikomfungia baba yangu, walikomfungia mama yangu, na mimi nikaingia kwenye hiyo hukumu, kwenye hiyo hukumu, kwenye hiyo hukumu zaidi hapo, kwenye hiyo hukumu. Angalia tapasua vitu hiyo, kwenye hiyo hukumu, kwenye hiyo hukumu, kwenye hiyo hukumu, walimfungia baba yangu, walimfungia baba yangu. Saidia nguo za kufunga huko. Nyinyi wanakwaya mnashangaa shangaa nini huko? Mmekuja kushangaa shangaa hapa? Allah.
Watashangaa sana.
Watashangaa sana. Asante sana, watashangaa sana. Sema kila tambiko walimonifungia kwa baba yangu, tambiko la baba yangu, aliyofungiwa baba yake, aliyofungiwa bibi yake, waliofungia bibi, tambiko waliofungia bibi, waliofungia baba, waliofungia babu, hiyo tambiko la kijijini kwao na bibi, kwao na babu, kwao na baba, kwao na mama, hilo tambiko ambalo limetesa ukoo, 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 ambalo limetesa ukoo na uzao, na uzao, na uzao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, leo vunjika, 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 vunjika kwenye uzao wangu, kwenye uzao wangu, kwa watoto wangu, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Haya, tambiko la ukoo wenu. Wewe inua mikono yako juu. Kwani una njaa? Fanyaje huyu? Eh? Inanihusu kwa sababu ni mwanangu. Inanihusu kwa sababu ni mwanangu.
Ulimzaa?
Eh.
Ulimzaa?
Nilimzaa, mimi ni baba yake. Mimi ni baba yake. Wewe unasemaje? Sasa tumekutana babu. Unaongea na baba yake sasa. Wewe ni wa ufalme mwingine.
Babu alikufa zamani.
Babu alikufa zamani.
Bado anaishi. Na atawatesa sana.
Na mtawatesa sana. Sasa kosa la kuwatesa ni nini? Kosa la kuwatesa ni nini?
Baba kutimiza matakwa.
Baba yao kutimiza matakwa. Hakutimiza matakwa ya nini? Ya kijiji. Naona maneno hayo. Baba yao kutimiza matakwa ya kijiji. Shetani hana adabu. Kijiji walipitisha mchango wa kusaka kuku au kutoa kuku. Lazima tulijue. Matakwa ya kijiji. Sema hayo matakwa ya kijiji ya leo ni tesa. Leo yanapasuka kwa damu ya Yesu. Wewe tulia, bado naongea huko. Mwinue huyu, mwinue huyu. Unateseka kwa sababu ya watu wengine. Sema leo ni leo. Mwezi huu navuka na Yesu. Na cha kwangu navuka nacho. Navuka nacho kwa jina la Yesu. Baba yao kutimiza matakwa ya kijiji.
Hivi hamuoni kama mnanizalilisha? Hamuoni mnanizalilisha?
Tunakudhalilisha. Wewe ni nani sasa tuna
Nitakachokuja kuwafanya, nitaua familia zenu zote.
Utaua familia zetu zote. Ndicho utakachotufanya.
Nitafanya
Wewe ni nani sasa? Nataka niongee na wewe nisikie wewe ni nani?
mimi
Wewe ni mkuu wa mizimu. Unasikia? Ni mkuu wa mizimu. Sema kila mkuu wa mizimu. Hapa tunaye mkuu zaidi ya mkuu wa mizimu. Kwa jina la Yesu. Huyo mkuu wa mizimu apigwa! Apigwa! Apigwa!
wadanganye, wadanganye.
Ni wadanganye.
Ukimaliza tena.
Leo mkuu wa mizimu leo unapigwa.
Sijawahi kupigwa toka nimeingia kwa mtu.
Hujawahi kupigwa toka umeingia kwa mtu. Mkuu wa mizimu. Sasa kazi yako mkuu wa mizimu ni ipi?
Natekeleza kazi iliyonileta.
Unatekeleza kazi iliyokuleta. Kazi iliyokuleta ni ipi sasa?
Nataka nimalize familia.
Unataka kumaliza familia yao. Sasa wewe ni mkuu wa mizimu alafu unamaliza familia.
Kwa nini asitimize matakwa ya kijiji?
Matakwa ya kijiji yalikuwa ni aje?
Inatakiwa atoe kafara.
Watoe kafara.
Na hakutaka kuhudumia mizimu.
Hakutaka
Kuhudumia mizimu.
kuhudumia mizimu. Aha. Sasa unaona?
Anamwamini Yesu. Yesu kitu gani?
Anamwamini Yesu. Yesu kitu gani? Leo utajua sasa Yesu.
Na tumemfunga hadi sasa kanisani.
Sasa sikia.
Na hadi.
Kumbe kafara iliyotolewa kwenye kijiji lazima utoe kafara. Ukiingia kwenye kijiji lazima utoe nini? Sasa wao baba yao hawakutoa kafara ya kwenye kijiji. Alafu hakutimiza kwenda kutoa kafara kwa mizimu. Ndio maana wameteseka mpaka sasa. Sasa sema moja, mbili, tatu. Kwa jina la Yesu. Apigwa! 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 Apigwa!
Najiangaisha. Sipigwi.
Upigwi. Anasema apigwi.
Akishuka ndani yako ndio.
Eh? Nani?
Akishuka ndio utapigwa.
Akishuka ndio utapigwa. Sasa leo unapigwa. Msimamishe. Wala usimfunge miguu. Wewe msimamishe tu, msimamishe. Msimamishe vizuri, msimamishe vizuri. Msimamishe vizuri. Unasema upigwe. Sasa mimi nataka nikuonyeshe. Haya, ngoja nikuonyeshe tunavyowapiga. Simama tu vizuri. Mbona unainua miguu? Hutaki.
Nilivyo mimi ni kilema bana.
Wewe ni kilema. Tunavunja mguu mwingine. Sema tunapiga mzimu kilema.
Yote ishavunjika.
Tunavunja miguu. Apiga kiuno. Piga kiuno. Kwa jina la Yesu.
Ashaweka kingine.
Sasa sikia. Sasa wewe hutaiona hii familia tena. Unaiachia familia? Unaachia? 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 Sema.
Naachia.
Sema tena.
Naachia.
Sema tena.
Naachia.
Sema tena.
Naachia.
Utarudia kuitesa? Eh? Hapana. Haya, anaofunguka sasa hivi na baba yake afunguke kule. Haya, moja, mbili, tatu. Haya, nikisema mpaka tatu huo umeondoka. Sawa? Moja, mbili, tatu. Kwa jina la Yesu Kristo. Out. Funguka na familia yenu uwe huru. Amen. Mzimu. Mzimu ndio nini kwa Yesu? Funguka binti yangu. Yesu amekuponya na familia yenu yote. Ukasoma ustawi ukawe mtu mkuu kuanzia leo. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amka. Sema hiyo hukumu. Walio ni hukumu. Hiyo sadaka wanaonidai kwenye mji, kwenye kijiji ishike moto. Na ichoma, na ichoma, na ichoma. Kiingilio cha sadaka wanaonidai kwenye kijiji, kwenye kijiji, wanaomdai baba yangu au bibi yangu au babu yangu, leo naivunja kwa damu ya Yesu. Naona mambo hayo. Naona mteso huyu kwa sababu gani? Nakuuliza, naona kwa nini mteso huyu? Yeye alikosa nini? Ana adhabu. Adhabu yake ni ipi? Ana adhabu ya nini sasa? Yuko kinyume. Kinyume cha nini? Yuko kinyume cha tamaduni zenu. Nyinyi ni akina nani? Nyinyi ni wazee. Wazee wa mji. Asante sana. Ni yale yale. Sema wazee wa mji. Mnaofuatilia huduma yangu. Mnaofuatilia uchumi wangu. Mnaofuatilia elimu yangu. Mnaofuatilia ndoa yangu. Mnaofuatilia uzao wangu. Imani yangu. Wokovu wangu. Sitaambatana na nyinyi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na kwa jina la Yesu Kristo. Muondoke sasa. Tumekiuka sisi. Tumekiuka. Misingi yenu ni yaje? Twende vizuri. Misingi yenu ni ipi? Ni kumwabudu? Mna Mungu wenu?
Sasa yeye yuko kinyume.
Yeye yuko kinyume na Mungu wenu.
Nyinyi wenyeji wa mji. Kwa nyinyi wenyeji wa mji. Sasa nyinyi wenyeji wa mji gani? Mji wa wapi? Wapi? Alikozaliwa. Sema Bwana Yesu, narudi kijijini nilikozaliwa na mama yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Wenyeji wa huo mji wanaonifuatilia sasa hivi ninawasha moto kwenye kijiji hicho, kwenye mji huo. Mji, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto! Kafara za huo mji, kafara za huo mji za kuua wazaliwa wa kwanza, wa pili, au wa tatu, au wa nne, au wa mwisho, kwa jina la Yesu nazichoma, kwa jina la Yesu. Kafara za kuharibu mimba nazichoma kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nafunguliwa, nafunguliwa. Damu ya Yesu niliyoinywa nasimama nayo kwenye huo mji, na muinua Yesu. Wenyeji wa mji, wenyeji wa mji, wenyeji wa mji, tambiko lenu, ibada zenu zote zimeharibika kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Yesu niliye naye ndiye namleta kwenye kijiji, ndiye namleta kwenye kijiji kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Haya, funguka sasa. Wameshindwa wenyeji wa mji. Kwa jina la Yesu Kristo uwe huru kuanzia sasa. Na huyu alifanya nini? Nyinyi nawauliza, na huyu kwa nini mtese mtoto?
Kwa sababu
Kwa sababu gani?
baba
Baba yake alifanya nini?
alikuwa anampenda sana.
Baba yake alikuwa anampenda sana. Mkafanyaje?
Sasa alikuwa na wanawake.
Yeah. Alikuwa na wanawake wangapi?
Sasa hivi ana wanawake watano.
Baba yake ana wanawake watano.
Siku moja naishi na hao watoto.
Wewe.
Sasa baba yake akaja kutoka ziwani akampa jelo.
Jero.
Akaenda kununua maandazi.
Kwa hiyo jero ya kununua mandazi ndio imekuumiza.
Na hapo
Wewe ni nani yake?
mimi ni mama yake watatu.
Mama watatu. Mama wa kambo watatu. Kwa hiyo baba yake ile mume wako huyu amempa huyu jero ukachukia.
Sasa hivi nilienda kisiwani, hela nilizokuwa ninapata napeleka kwa mganga
Unapeleka kwa mganga. Kwa hiyo mganga ulienda kufanya kwa nini?
ili anichanje, ili mama yao na hao watoto aishi nao wenyewe, baba yake asitoe hela yoyote wala ya matumizi, wala asiwapende hao watoto, wala asiwatumikie kwa kitu chochote. Wanangu ndio wapendwe zaidi.
Umepata kitu? Umepata kitu? Umepata kitu? Tumfanyeje huyu? Tumfanyeje huyu? Wasipendwe mke mkubwa na watoto wasipendwe, wala matumizi wasipewe, ila yeye na watoto wake ndio wahudumiwe. Sasa tunakumaliza na hizo chale zako. Unaondoka? Nakuuliza, unaondoka? Unaondoka? Unawaachia watoto? Unawaachia? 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 Nakuuliza, unawaachia? Unaachia?
Ndio, ndio, ndio.
Unawafungua? Unafungua?
Unafungua na mama yao unafungua?
Ndio.
Unafungua mama yao na baba yao unafungua?
Ndio. Ndio.
Wapewe nini?
Matumizi, mahitaji yoyote, mahitaji yoyote.
Wapewe nini? Wapewe nani awapatie?
Baba yao.
Kuanzia lini?
Kuanzia sasa hivi.
Haya, umekiri mwenyewe, ondoka sasa. Ondoka mwenyewe na kufungua mwanangu, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amka. Chezea Yesu Mnazareti wewe. Ala. Amen. Amen. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu na wakati huu. Asante Baba. Tunasema asante kwa majira tutakayorudi tena jioni. Mungu katuhudumie kwa viwango vingine vya tofauti ulivyokusudia kutuhudumia. Utukufu, heshima, imidi tunakurudishia wewe kwenye kiti chako cha enzi. Asante Mfalme, watangulia watoto wako ukatupatie wepesi wa kurudi kwa ajili ya zile baraka za uzao wa viuno na matumbo kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka zao watakazosimama nazo kwa ajili ya kukomboa uzao wa matumbo yao na uzao wa viuno vyao. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ukazitakabali na kuzilizia mbele zako. Mimi ni mtumishi wako tu, mimi ni mwakilishi wako tu. Yote haya yanatendeka kwa ajili ya utukufu wako Mungu, ili ukapate kuinuliwa. Uzao uliuzwa kwa mizimu, uzao uliuzwa kwa waganga wa kienyeji, uzao uliuzwa kwa miungu, uzao uliuzwa kwa mashetani. Wakazaa watoto wakizani watoto, kumbe watoto wao wanatumikia mashetani na majini. Kwa jina la Yesu Kristo, tutakaposimama tena, ee Bwana, kwa majira hayo na wakati huo, nguvu zako na uweza wako ukatufunike, ukatutetee na kutuinua na kutufungua sisi na uzao wa matumbo na viuno vyetu kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Nenda ukale, rudi salama. Amen.